Hujambo na karibu mtazamaji, mimi ni Ben Chumba na moja kwa moja tunafululiza hadi Mahakama Kuu ambapo kesi inazidi kunoga pale mawakili ambao wanamwakilisha naibu rais aliyeondolewa mamlakani Rigathi Gachagua, huku pia wakili wakiwakilishwa na mwanasheria mkuu katika kesi ambayo ipo mbele ya jopo la majaji watatu. Hebu tusikize kwa kifupi.
Comment. The Constitution Kenya Comment. There is a sentence in this book which is very disturbing. And when I came in late in this matter, I would have been able to go through and flag a particular sentence. There's a sentence in this book which says this: Kenya is one of the most corrupt countries in the world. In this book,
Bado picha hizo moja kwa moja kutoka mahakama ya Milimani ambapo kwa sasa kinachoendelea pale ni mawakili ambao wanamwakilisha naibu rais aliyeondolewa mamlakani Rigathi Gachagua wakiweza kupinga jopo ambalo linasikiza kesi hiyo, wakisema kwamba jopo hilo halifai kusikiza kesi hiyo. Kumbuka ni jana tu ambapo aliyekuwa ama naibu rais ambaye ameondolewa mamlakani Rigathi Gachagua aliweza kuiandikia mahakama kusema kwamba ana uhakika ikiwa ni jaji mkuu Martha Koome ambaye aliweza kuteua ile jopo la majaji watatu. Kwa hivyo asubuhi ya leo ilipofika, wakati kesi ilipokuwa inaanza, yeye akasema kwanza mwanzo lazima tujadili tujue iwapo jopo hili linafaa kusikiliza kesi hii. Alafu kumbuka pia mwanasheria mkuu pale anawakilisha serikali akijaribu kuomba mahakama kuiondoa ile agizo la kusimamisha kuapishwa kwa Profesa Kithure Kindiki kama naibu rais. Kumbuka ni taarifa tu ambayo tutarejea hivi punde na kukupa maelezo zaidi.